Ndugu wanapigana sababu ya pete, oh. Familia za achana sababu ya pete, oh. Marafiki ugomvi ni ugomvi, pete ndiyo chanzo kila kukicha.
Ah, mama, nilivyokupigia simu nikwambia nakuja na matatizo, ndo sasa nimekuja. Mamangu, mimi niliokota pete. Hiyo pete ikanipatia pesa, ikanipatia utajiri, nikanunua nyumba kama unavyoiona. Lakini ile pete mwisho wa siku imeniletea matatizo. Nimejikuta inakula watoto wangu. Kama ulivyoiona ile msiba wa kwanza, msiba wa pili, yote ilikuwa ni sababu ya pete. Sasa nilijaribu kuzunguka kwenda kwa wataalamu, lakini wote wameshindwa. Ndio walichoniambia kwamba ni pete ndo ambayo inatafuna watoto wangu. Ukiwa kama ni mtu wangu wa mwisho ambaye kwa chochote najua utanishauri.
Sasa kama umeenda kwa hao wataalamu wawili, wa kwanza, wa pili, haujafanikiwa.
Ndio.
Je, unaonaje mwanangu tukaenda kwa mchungaji?
Sawa, nimekuelewa mama.
Mungu hashindwi na kitu chochote. Hata wafanye nini, hata uende huku uende huku, lakini Mwenyezi Mungu peke yake hashindwi na chochote. Na huyu mchungaji mimi namwamini.
Nitajaribu kufanya hivyo. Ila kwa sasa kuna sehemu naenda, nataka niwahi kidogo. Ila sijui nitampataje huyo mchungaji, kama utanitumia namba nikiwa free au naweza nikaja hapa nyumbani.
Siwezi nikakutumia wewe namba. Nataka uje mwenyewe nikupeleke mimi. Twende mpaka pale. Uende ukaombewe pale kila kitu. Utafanikiwa, Mungu mkubwa.
Haya, sawa mama, mimi ngoja niende.
Haya babangu, basi usichelewe.
Sawa mama, mimi kesho mapema tu niko hapa.
Usichelewe babangu, basi uwahi twende.
Au Rama seme bahati ndo sina bahati, Rama niseme sina bahati, sina bahati, ah, sina, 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 licha ya uvumilivu ila bahati sina, sina, ah, bahati sina, sina, ah, ah, Sindano ya ganzi ishanilemea, maumivu nashindwa kuvumilia, ah, kuvumilia, kuvumilia. Nasubiria subira mara aje aje, ah, oh, ah, nitetee, nitetee, oh, mzigo wangu acha utua, acha utua, mzigo wangu acha utua, acha.
Sindano ya ganzi ishanilemea, maumivu nashindwa kuvumilia, kuvumilia, kuvumilia. Nasubiria subira, mara aje aje. Nitetee, nitetee. Oh, mzigo wangu acha utua, acha utua, mzigo wangu acha utua, acha utua.
Karibu sana mchungaji.
Asante. Asante sana.
Ndio, ndio. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Karibu kiti pale.
Nashukuru. Ubarikiwe sana.
Ndio, ndio. Karibu mchungaji. Hapa ndo nyumbani.
Asante sana. Nimefurahi kufika hapa. Nashukuru. Kwanza kabisa ningependa kujua nini chanzo cha haya yote ambayo mnayopitia.
Mchungaji, kwanza kabisa niliokota pete. Hiyo pete niliokota wakati nikiwa katika biashara zangu. Hiyo pete ikanipa pesa, ikanipa mali, nikazitumia kama unavyoona nyumba yangu nimeijenga, lakini baada ya muda ikaanza kutafuna familia yangu. Nikajaribu jitihada za kwenda kwa waganga, nikaenda kwa wachungaji, lakini sikufanikiwa. Matatizo yangu yalikuwa pale pale. Mpaka sasa hivi nimekuja kwako, naomba unisaidie kama unaweza mchungaji, maana hapa hata sielewi, maisha yangu yamekuwa magumu kila siku, wachawi, mapaka yanalia, vitu vya ovyo ovyo, mara maji yamebadilika kuwa damu, yani hata sielewi. Naomba nisaidie mchungaji.
Ni kweli mchungaji, yaani kama alivyoongea mume wangu hapa, yaani hii nyumba ina matatizo sana. Kuna siku nilikuwa naosha vyombo, wakati naendelea kuosha nikawa nimegeuka pembeni hivi, wakati narudi sasa kwenye yale maji, ninashangaa maji yamegeuka kuwa damu. Yale maji yalivyogeuka sasa, nikaingia ndani kumuita mume wangu, tunatoka nje maji tena yamekuwa meupe, ile damu imepotea. Usiku tena, yani mambo ni yale yale. Mume wangu anashtuka, atoka bafuni, karudi, anakuta vitu vya ajabu. Yaani hatulali. Kwa hiyo tunaomba utusaidie. Yaani hii nyumba haina amani kabisa. Tunaomba msaada wako.
Poleni sana. Lakini pia mmefika sehemu sahihi, kwa sababu Mungu ametupa nguvu, Mungu ametupa uwezo wa Roho Mtakatifu ili tuje tuifanye kazi yake. Tusome maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanasema, njooni ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tukiangalia neno lake linasema kwamba na mji ambao mmelemewa na mizigo, kwa maana Mungu, kwa maana Bwana atawapumzisha. Tumejifunza kitu kutoka kwa Mungu. Pale ambapo tunakuwa na matatizo ambayo hatuwezi kufanya sisi, lazima tumshirikishe Mungu wetu. Amen. Ndivyo hivyo hivyo anasema kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni juu ya falme za nguvu za giza. Amen.
Amen.
Kwa hivyo niondoe hofu kwamba matatizo yote yatakwisha, kwa maana Bwana anasema hakuna linaloshindikana chini ya jua. Amen.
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 Basi niwaambie kitu kimoja kwamba kwenye hii dunia kuna mambo mengi ambayo sisi kwa macho yetu ya kawaida hatuyaoni, bali lazima ushirikishe Roho Mtakatifu ili uweze kuyashinda. Sasa basi, naomba tuukaribishe uwepo wa Mungu mahali hapa. Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Nani kama wewe?
Oh, nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
oh, hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
oh, hakuna.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, asante Mungu, maana umesema nitawapa uwezo wa kuonyesha yale mambo ambayo ni magumu. Fumbe macho tuombe. Baba, tunajileta mikononi mwako, sisi ni wanao. Tumepitia mambo mengi, tumepitia mitihani, tumepitia mambo mengi ambayo yametupa wakati mgumu. Asante Baba kwa kuwa umekuwa na sisi toka mwanzo mpaka hapa tunapofikia. Baba, umetuonyesha njia ambayo ni sahihi. Asante kwa kunileta mtumishi wako mahali hapa. Asante pia kwa kuwaleta watumishi wako kwangu ili tuweze kuyafafanua haya mambo ambayo wao kwa macho yao wameshindwa kuyaona. Baba, ninajikabidhi mikononi mwako mimi pamoja na watumishi hawa ambayo ni sahihi katika maisha yetu. Tunapingana na uwezo wa Roho Mtakatifu kwa sababu hatupendi mambo ambayo anayafanya. Tunavunja nguvu za giza, tunaharibu mamlaka ya kishetani kwa sababu hatuna namna ya kukaa nayo katikati yao. Ninasema asante Baba kwa kuwa wewe ndio mwenye nguvu. Ninasema asante Baba kwa kuwa wewe ndio kimbilio letu. Umesema niiteni nami nitaitika, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tunabisha Baba malangoni mwako, tunagonga Baba malangoni mwako, tunakuita kwa sauti zetu Mfalme, tunakuita kwa sauti zetu. Ninasema asante kwa sababu ya haya yote ambayo umetutendea kwa ajili ya mema yetu. Baba, ninaharibu nguvu za giza, ninavunja kila aina ya mamlaka ya shetani, ninaangamiza nguvu za giza ambazo ziko mahali hapa, ambazo ziko katika nyumba yao, ambazo ziko katika miili yao. Ninaondoa Mfalme kwa jina yako Yesu, ni kwa damu yako Yesu Mfalme ninakwenda kuangamiza, ni kwa damu yako Yesu Mfalme ninakwenda kuondosha kabisa, yaende ambako huko yanastahili kwenda, mapepo, wachawi, nguvu za giza, shetani na ibilisi pamoja na kundi lake lote, ninaondoa maeneo haya kwa jina la Yesu. Ninasema asante kwa sababu ya haya yote ambayo umetutendea kwa ajili ya mema yetu. Baba, ninaharibu nguvu Za giza, ninavunja kila aina ya mamlaka ya shetani, ninaangamiza nguvu za giza ambazo ziko mahali hapa, ambazo ziko katika nyumba yao, ambazo ziko katika miili yao. Ninaondoa mfalme kwa jina yako Yesu, ni kwa damu yako Yesu mfalme ninakwenda kuangamiza, ni kwa damu yako Yesu mfalme ninakwenda kuondosha kabisa, yaende ambako huko yanastahili kwenda, mapepo, wachawi, nguvu za giza, shetani na ibilisi pamoja na kundi lake lote, ninaondoa maeneo haya kwa jina la Yesu. Ninasema asante kwa sababu ya haya yote ambayo umetutendea kwa ajili ya mema yetu. Baba, ninaharibu nguvu za giza, ninavunja kila aina ya mamlaka ya shetani, ninaangamiza nguvu za giza ambazo ziko mahali hapa, ambazo ziko katika nyumba yao, ambazo ziko katika miili yao. Ninaondoa mfalme kwa jina yako Yesu, ni kwa damu yako Yesu mfalme ninakwenda kuangamiza, ni kwa damu yako Yesu mfalme ninakwenda kuondosha kabisa. Asante mfalme kwa sababu ya nguvu yako uliyoshusha mahali hapa. Ninajikabidhi mikononi mwako mimi pamoja na watumishi wako hawa. Baba, tunaamini unakwenda kutenda maajabu mahali hapa. Baba, tunaamini unakwenda kushusha uwepo wako mahali hapa. Nasema asante kwa sababu ya haya yote ambayo umetutendea kwa ajili ya mema yetu. Baba, ninaharibu nguvu za giza, ninavunja kila aina ya mamlaka ya shetani, ninaangamiza nguvu za giza ambazo ziko mahali hapa, ambazo ziko katika nyumba yao, ambazo ziko katika miili yao. Ninaondoa mfalme kwa jina yako Yesu, ni kwa damu yako Yesu mfalme ninakwenda kuangamiza, ni kwa damu yako Yesu mfalme ninakwenda kuondosha kabisa, yaende ambako huko yanastahili kwenda, mapepo, wachawi, nguvu za giza, shetani na ibilisi pamoja na kundi lake lote, ninaondoa maeneo haya kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Mungu, asante Yesu. Fire! Ninashusha moto kwa ajili yako, ninashusha moto kwa ajili yako, ninatumia uwezo wa Mungu kwa ajili yako, ninaharibu mamlaka ya shetani kwa ajili yako, ninaharibu nguvu zako, ninaangusha nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo, ninaangusha nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninashusha moto wa Mungu mahali hapa. Shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shindwa.
Oh.
Mahali hapa. Shusha moto wako kwa mahali hapa.
Ndugu wanapigana sababu ya pete, oh.
Ninaangamiza nguvu zako kwa jina la Yesu.
Familia zaachana sababu ya pete, oh.
Ninaangamiza nguvu zako kwa jina la Mungu. Ninaangamiza nguvu zako kwa jina la uwepo wa Yesu Kristo.
Marafiki ugomvi ni ugomvi, pete ndiyo chanzo, kila kukicha ugomvi.
Ninashusha moto wake, ninashusha moto wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Dondoka mahali hapa, dondoka mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Pete oh, pete oh, pete unatatanisha, pete oh, pete unagombanisha, familia zagombana, ndugu wagombana.
Nina fire! Fire! Fire!
Pete oh, pete.
Usiogope.
Mara ndugu washauriana kwenda kwa waganga ili kutibu matatizo yao.
Mtafuatisha maneno ambayo anayasema.
Pete yazua kisasa, pete
Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
yazua taharuki, pete
tunakuja mikononi mwako,
tunakuja mikononi mwako,
yazua balaa,
sisi wenye dhambi
sisi wenye dhambi,
pete oh.
tunatubu mbele yako, tunamkataa shetani na kazi zake zote, hatutomtegemea, hatutomtumikia mpaka pale tutakapokufa.
tunatubu mbele yako, tunamkataa shetani na kazi zake zote, hatutomtegemea, hatutomtumikia mpaka pale tutakapokufa.
Tunaomba utusamee dhambi zetu, ufute majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, utuandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima.
Tunaomba utusamehe dhambi zetu, ufute majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, utuandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima.
Baba, ututume sisi, utuagize sisi kila kona ya dunia, tukaitende kazi yako vyema, tukaitende kazi yako vyema, tukahubiri Injili na kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyoamuru ninyi, uliotuamuru sisi, uliotuamuru sisi.
Baba, ututume sisi, utuagize sisi kila kona ya dunia, tukaitende kazi yako vyema, tukaitende kazi yako vyema, tukahubiri Injili na kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyoamuru ninyi, uliotuamuru sisi, uliotuamuru sisi.
Amen.
Amen.
Kuosha nikaa nimegeuka pembeni hivi. Wakati narudi sasa kwenye yale maji, ninashangaa maji yamegeuka kuwa damu. Yale maji yalipogeuka sasa, nikaingia ndani kumuita mume wangu. Tunatoka nje, maji tena yamekuwa meupe, ile damu imepotea. Usiku tena, yani mambo ni yale yale. Mume wangu anashtuka, anatoka bafuni, karudi, anakuta vitu vya ajabu. Yani hatulali. Kwa hiyo tunaomba utusaidie. Yani hii nyumba haina amani kabisa. Tunaomba msaada wako.
Au raba seme bahati, ndo sina bahati, raba niseme sina bahati, sina bahati. Ah, sina, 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 licha ya uvumilivu, ila bahati sina, sina.
Ni nani kama wewe Baba yetu?
Nani kama wewe?
Oh, nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
oh,
Hakuna mwingine,
Hakuna mwingine. Twende. Action.
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
ni nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Ah, bahati sina, sina.
Nani kama Mungu?
Ah, yeah.
Kama wewe?
Ni nani kama wewe Mungu?
Ah, yeah.
Nani kama wewe?
Oh, nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Sindano ya ganzi ishanilemea, maumivu nashindwa kuvumilia, ah, kuvumilia, kuvumilia.
Hakuna.
Nasubiria subira, mara aje aje. Ah, oh, ah, nitetee,
Mpendadeza mtoto wa kiume.
nitetee.
Ah.
Oh, mzigo wangu acha utua, acha utua. Mzigo